Leo ikiwa ni Dominika ya Utatu Mtakatifu, tutatafakari kutoka katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 4, na somo la pili litatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 14 mpaka ya 17, na Injili tutasoma kutoka Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 16 mpaka ya 20. Ninayekuletea tafakari hii ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita. Ninakusihi ndugu mtazamaji uwe nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu kama mwendelezo wa sherehe zinazojulikana kama sherehe za Bwana. Baada ya kuwa tumeadhimisha kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni na tumeshuhudia tukio la Pentekoste ambapo Roho Mtakatifu amewashukia mitume na kanisa limezaliwa. Hatimaye tunatafakari hili fumbo kuu la Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Na tutaendelea katika mwendelezo huo wa sherehe za Bwana. Tutahitimisha kwa sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Ekaristi Takatifu, na hapo tutaingia katika kipindi cha mwaka hadi mwisho wa mwaka wa kanisa tutakaposherekea sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, ambayo ni Dominika ya 34 ya mwaka. Katika hili fumbo la Utatu Mtakatifu, ndugu mtazamaji, ni kiini cha imani yetu sisi wa Kristo, hasa kama inavyofundishwa na Kanisa Katoliki, lakini zaidi na wote Wakristo wote wanaomwamini Kristo wanaliamini hili fumbo la Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni fundisho la kanisa ambalo lilitangazwa kwa mara ya kwanza mnamo karne ya 12, mwaka 1200, ambapo katika mtaguso wa Laterano uliokuwa mkutano mkubwa kabisa wa Kanisa Katoliki baada ya ule mtaguso wa Nikea uliokuwa mwaka 325 uliotafakarisha juu ya umungu wa Yesu Kristo na nafasi ya Roho Mtakatifu. Wakaondoa uzushi uliozuka pale kwamba nafsi ya pili ya umungu Yesu Kristo. Walisema kwamba Yesu si Mungu. Kanisa likafanya huo mtaguso, na hivyo basi kukawa na mtaguso mwingine uliofuata, mtaguso wa Laterano, ambapo walikutana maaskofu pamoja na wale wa kanisa la Mashariki, walikuwepo mababu patriarchs wapatao 70, wakawapo maaskofu wa majimbo makuu, maaskofu wa kawaida takribani 400 na maabate wapatao 900 walikutana katika huo mtaguso ambapo ulitafakari fumbo la Utatu Mtakatifu. Mungu mmoja yupo katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wakati fulani kulielezea hili fumbo ni gumu kama tunavyofahamu, ndugu mtazamaji, ndugu wa Kristo, ni fumbo gumu ambalo Mtakatifu Thomas wa Aquino kuelezea ugumu wa fumbo hili alisema ni rahisi kuyaelezea yale ambayo sio sifa za Mungu kuliko kumwelezea Mungu kwa kuzitaja sifa zake. Ni rahisi kusema Mungu sio jambo hili, Mungu sio jambo fulani, Kuliko kusema Mungu ni. Kuna ugumu mkubwa, alisema Mtakatifu Thomas wa Aquino. Lakini kwa vyovyote, kulitafakari fumbo la Utatu Mtakatifu, tunarudi kwenye ukweli kwamba Mungu wetu ni mmoja, Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja anayetenda kazi zake katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pengine tuanze labda kwa kuangalia maandiko matakatifu yametufunulia nini kuhusiana na fumbo hili la Utatu Mtakatifu. Katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma hadithi au simulizi ya uumbaji inayopatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 31 na sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya 11. Katika masimulizi yote hayo mawili, ndani yake panapatikana neno au sentesi, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Katika hiyo sentesi ambayo Mungu anaongea, si kama Mungu mpweke, si kama Mungu mmoja, bali Mungu katika nafsi zake tatu. Hicho kipengele kinadokeza kwamba Mungu si mmoja, Mungu si nafsi moja peke yake, Mungu ni nafsi tatu. Na hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 utakuta kuna simulizi ambapo Ibrahimu alitembelewa na wageni watatu. Alitembelewa na wageni watatu ambao alitamani kuwaita malaika, aliwafananisha na malaika, aliwafananisha na watu wema, watu wakarimu waliomtembelea wakati wa mchana kule Mamre. Wamemtembelea wakamletea habari njema. Ilikuwa tamaduni za watu wa Mashariki ya Kati kuwakirimu wageni. Wanataka kuondoka, Ibrahimu anawaambia msiondoke mpaka niwaandalie chakula, nichukue mwanandama nimchinje, niwatengenezee na konzi ya unga, niwatengenezee mkate mpate kula na kushiba. Wanamwambia fanya kama ulivyofanya. Baada ya kutenda ukarimu kwa wale watu watatu, wataalamu wa kiteolojia wanafananisha kwamba huyo ni Mungu. Idadi ya wale watu watatu inadokeza kwamba alikuwa ni Mungu, na inadokeza idadi ya Mungu yupo katika nafsi tatu. Na katika Injili tuliyoisoma leo, Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 16 mpaka 20, ndani yake Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anawaambia mitume wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Anataja, anafunua hizo nafsi tatu. Kwa mara ya kwanza zinatajwa bayana na barabara kwamba Mungu ana nafsi tatu. Na ukiendelea katika sehemu nyingine za maandiko matakatifu, katika somo la pili ambalo tunatafakari leo katika Dominika ya Utatu Mtakatifu, Mtume Paulo anawaandikia Warumi, anasema kila mtu anaongozwa na Roho wa Mungu, huyo ndiye mtoto wa Mungu, kwa kuwa hamkumpokea roho wa utumwa. Ukisoma pia waraka huo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 26 na 27, Mtakatifu Paulo anaelezea kazi za Roho. Anasema Roho ndiye anayetusaidia kuomba, kwa maana sisi wenyewe hatujui kuomba, hatujui hata namna ya kusali, bali Roho anatuombea kwa Baba. Roho anachukua sala zetu anazipeleka kwa Baba. Roho hutuombea kwa Mungu kwa mlio wa huzuni usioelezeka, mlio wa kuugua. Kumbe ndugu zangu, katika kulitafakari hili fumbo la Utatu Mtakatifu, tunavumbua ndani yake kwamba Mungu Baba ni muumba, Mungu Mwana ndiye aliyetukomboa katika nafsi yake ya umungu, nafsi ya pili ya umungu ametukomboa. Roho Mtakatifu ndiye mfariji. Katika huo mtaguso niliougusia hapo mwanzo kwamba fumbo la Utatu Mtakatifu lilitafakariwa na lilijadiliwa zaidi katika mtaguso wa Laterano, waliweza kubainisha kwamba uhusiano wa hizi nafsi tatu ni uhusiano usiogawanyika, kwamba Baba amemzaa Mwana, neno linalotumika kwa Kilatini na kwa Kiebrania na kwa Kiingereza ni tofauti, ambalo kwa Kiswahili tunatumia Bwana amemzaa, wanasema to generate. Yesu Kristo Anakuwa generated kwa Baba. Yesu Kristo amezaliwa kwa Baba tangu milele yote, kama tunavyotafakari katika sala yetu ya Nasadiki katika kanuni ya imani. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu kutoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli. Kwa hiyo hapo inajadiliwa nafasi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Na ukiangalia katika hiyo kanuni ya imani inamfunua Yesu Kristo kwamba ameishi na Baba milele yote. Tukija kumwongelea Yesu Kristo katika Injili ya Yohane, Injili ya Yohane inafafanua kwa mapana na marefu kuhusu fumbo la Utatu Mtakatifu, sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 14. Hapo mwanzo alikuwapo Neno, naye Neno alikuwapo kwa Mungu, huyo mwanzo alikuwa Mungu. Katika yeye vyote vilifanyika, na wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndugu mtazamaji, ndugu zangu katika Kristo, Roho Mtakatifu anatajwa katika maelezo ya kiteolojia kwamba anatoka kwa Baba na Mwana. Kama nilivyoanza kusema, Mungu Baba Mwenyezi wa milele na Yesu Kristo mwanaye wa pekee amezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Halafu mwisho wa siku Roho Mtakatifu atokae kwa Baba na Mwana. Hayo yote tunayasali katika kanuni ya imani katika kila Dominika na katika kila sherehe tunapoadhimisha liturujia takatifu. Roho Mtakatifu ni nani sasa katika maisha yetu ya Kikristo ya kila siku? Roho Mtakatifu katika teolojia ya kanisa, kama nilivyosema, anatajwa kwamba anatoka kwa Baba na Mwana. Roho Mtakatifu anajulikana kama Roho wa Baba, Roho wa Mungu Baba, Roho wa Mungu Mwana. Baba amemzaa Mwana tangu milele yote. Yesu Kristo amezaliwa na Baba tangu milele yote. Hao wawili wanaunganishwa na Roho Mtakatifu. Katika historia yetu ya wokovu tangu mwanzo, matendo makubwa ya wokovu wetu yamefanyika kwa nguvu, kwa uwezo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu ni wa milele na Yesu amezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Ulipotimia utimilifu wa nyakati, kama anavyoandika Mtakatifu Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4, Mungu alikuja duniani. Yesu ambaye ni Mungu nafsi ya pili alikuja duniani akazaliwa na mwanamke. Aliyefanikisha jambo hilo la Mungu kuwa mwanadamu si mwingine ila ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye muumbaji. Roho Mtakatifu ndiye mtendaji. Roho Mtakatifu anatakasa. Roho Mtakatifu anabariki. Roho Mtakatifu ni kwa uwezo wake amewezesha mwana wa pekee wa Mungu kutungwa mimba tumboni mwa Mama Bikira Maria, kama tunavyosali katika Nasadiki, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo aliendelea kutenda ishara mbalimbali akiongozwa na Roho Mtakatifu. Tunavyoongelea ishara tunamaanisha alivyotenda miujiza, alivyoweza kufufua wafu kama alivyomfufua Lazaro, alivyoweza kuponya viwete, alivyoweza kutuliza dhoruba. Mambo yote yasiyoonekana kwa macho, uwezo wake unaidhinisha au unaashiria uwepo wa Roho Mtakatifu. Tukumbuke kwamba Bwana wetu Yesu Kristo hakuanza kufanya utume wake hadi alivyobatizwa. Alibatizwa, na alivyobatizwa alishukiwa na Roho wa Bwana, na akarudia maneno ya Nabii Isaya, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Roho Mtakatifu ametenda zaidi sana wakati Bwana wetu Yesu Kristo amehitimisha safari yake, amehitimisha kazi yake ya kutangaza Injili hapa duniani. Bwana wetu Yesu Kristo aliwaahidi kwamba nitawaletea msaidizi.
Hawa mitume walishukiwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu alipowashukia mitume ndipo kanisa lilizaliwa. Yesu Kristo na Mungu Baba anaendelea kutenda kazi katika kanisa lake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sisi wa Kristo, mimi na wewe ndugu mtazamaji, tuliobatizwa, tulibatizwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Katika adhimisho la misa takatifu, tunapo sali adhimisho la misa takatifu, tunamtolea Mungu sadaka ya Yesu msalabani itolewayo altareni. Padre, muumini mwenye daraja takatifu ambaye ni padre na askofu, anaposali misa anageuza mkate na divai kuwa mwili na damu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hapa ndipo tunaweza tukapata kwa umakini zaidi muunganiko wa hili fumbo la Utatu Mtakatifu, ambapo padri anasali kwamba E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Hapo anamwadresi Mungu nafsi ya kwanza. Tunakuomba uvitakase vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako ili viwe kwetu. Kwa hiyo anatumika hapo Roho Mtakatifu ndiye anayeugeuza mkate kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama alivyoweza kugeuza mkate, kama alivyoweza kumleta Mungu, kumleta Yesu Kristo mwana wa pekee wa Mungu, alivyoweza kumleta tumboni mwa Mama Bikira Maria, kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa namna hiyo hiyo ndivyo anaendelea kufanya kazi hiyo. Anamleta Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai, anavigeuza hivyo vipaji kwa nguvu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hivyo basi tunamsikia padri anasema, tunakuomba uvibariki kwa nguvu ya Roho wako ili viwe kwetu mwili na damu. Hapo tunaona nafsi ya pili inakamilika. Kumbe tunamwomba Mungu avigeuze vipaji kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu, ili viwe mwili na damu, nafsi ya pili. Hapo fumbo la umungu linakamilika. Na kumbe katika Utatu Mtakatifu ni fumbo linaendelea kutufundisha kwamba ni Mungu mmoja, utendaji wao haugawanyiki na wala haupingani. Tunaweza tukatumia mfano utakaotuwezesha kufahamu vizuri zaidi fumbo la Utatu Mtakatifu. Katika kutafakari kwangu namna gani tuweze kulifafanua na kulielewa vizuri zaidi fumbo la Utatu Mtakatifu, nimeweza kulifananisha na chombo cha usafiri tunachokitumia ambacho ni gari, motor vehicle, motor car. Gari la kawaida ni chombo kilichokamilika kwa usafiri, kinachosafiri bila kutengana, bila kupingana, bila kutengana, kwamba gari hilo linapokuwa linasafiri haiwezekani sehemu yake inakata kwenda kushoto na sehemu ya gari inakata kwenda kulia, au sehemu ya gari inakwenda mbele na sehemu ya gari inakwenda nyuma, haipingani. Gari ni moja. Lakini gari lina sehemu kubwa tatu ambazo ni za msingi kabisa zinazolifanya gari liweze kusafiri barabarani. Sehemu ya kwanza na ya msingi kabisa ya hilo gari ni matairi, ambayo yale matairi yamebebwa kwenye frame yake. Kwa hiyo tunaweza kusema sehemu ya kwanza ya msingi kabisa ya gari ni frame na matairi. Ile frame yake inaitwa chassis na matairi, kwamba ukichukua chassis ukafunga na matairi, lile gari linaweza likateremka. Kama ni kwenye mteremko likateremka, kama ni kwenye mlima ukiliweka lina uwezo wa kuporomoka tayari. Lakini kitu cha pili katika gari, gari halitegemei mteremko tu. Gari linatakiwa lisafiri popote pale, lipande mlima, lishuke kwenye mteremko, likipita kwenye matope liweze kupita vizuri. Kwa hiyo gari likawa lina chombo cha pili cha msingi, lina kiungo cha pili cha msingi, injini. Injini ni sehemu ya pili ya msingi ya gari ambayo ndiyo inayosababisha mwendo, ndiyo inayoleta mwendo. Injini ambayo inaendeshwa kwa kutumia labda nishati ya mafuta ya petroli, nishati ya dizeli, na siku hizi katika kukua kwa teknolojia kuna magari yanatumia umeme, yanatumia umeme wa jua, sola na kadhalika. Sehemu ya tatu na ya msingi kabisa ya gari ni usukani na dereva wake. Gari haliwezi kuwa gari bila dereva. Kwa hiyo hili fumbo la Utatu Mtakatifu najaribu kulifananisha na gari, kwamba gari ni chombo cha usafiri kinachosafiri kikiwa na sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza frame na magurudumu yake, Sehemu ya pili, injini inayoiwezesha ile flame sasa kuweza kusafiri, kuweza kuondoka au kusimama. Halafu sehemu ya tatu ni usukani. Usukani ndio unaowezesha lile gari liende mahali ambako huyu dereva anataka. Kama ni kwenda kushoto, dereva analielekeza, linapelekwa kushoto kwa kutumia usukani. Kama ni kwenda kulia, gari hilo linakwenda kwa kutumia usukani. Katika tafakari yangu hii nikijaribu sasa kuliainisha fumbo la Utatu Mtakatifu linalofanana, nafsi tatu zisizogawanyika, utendaji kazi wao ni mmoja tu. Utendaji kazi wa hizo nafsi tatu ni mmoja na una constitute Mungu mmoja. Nikajaribu kulifananisha hili fumbo, nikaona kwamba katika mfano wetu wa gari, yale magurudumu ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetenda katika kanisa. Roho Mtakatifu anaongea nasi katika mahubiri kama tunavyosikiliza sasa hivi. Roho Mtakatifu anabatiza, Roho Mtakatifu anatufundisha na anatukumbusha yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyaanzisha. Kwa hiyo ni sawasawa na kusema kwamba hili gari huyu Mungu au anaye katika kutenda kazi kwao, mwongozaji ni Roho Mtakatifu. Roho wao wawili ndiye anayewaongoza, ni kama yale magurudumu. Halafu injini ni Mungu Baba, ambapo hapo unakuta chanzo cha uzima, chanzo cha yote, chanzo cha kila kitu ni Mungu Baba. Kumbe katika gari injini ndiyo inalolifanya gari liende, gari liende. Halafu kuhusiana na utendaji wao sasa, utendaji wa hizo nafsi tatu katika kutukomboa sisi binadamu, usukani na dereva ni Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo ndiye ameshuka kutoka mbinguni akaja kwetu sisi wanadamu. Ni sawasawa na kusema kwamba ni dereva anaendesha gari akatambua kwamba kuna binadamu huku chini wanahitaji kuokolewa, akaelekeza usukani wake, usukani wa hilo gari, usukani wa umungu ukaja duniani huku. Usukani wa umungu na yale magurudumu ya umungu yanashirikiana, Roho Mtakatifu na ule usukani ukiendeshwa na dereva Yesu Kristo, akalielekeza gari huku. Mungu kama alivyo akaja duniani akakaa kwetu, akakaa kwetu. Yohane sura ya kwanza mstari wa 14, neno wa Mungu akatoa mwili akakaa kwetu. Dereva wa Utatu Mtakatifu ameshikilia usukani, akathamini kwamba hawa binadamu wanataka kukombolewa, akaelekeza magurudumu yake yakaja huku duniani. Magurudumu ni Roho Mtakatifu ambaye ndiye anakuja kututakasa, ndiye anayekuja kutukomboa. Roho Mtakatifu daima ndiye anatumika tunaposali misa takatifu. Roho Mtakatifu anatumika wakati sisi tunapobarikiwa rozari zetu, tunabarikiwa rozari zinapata nguvu za kimungu. Tunapobariki misalaba, tunapobariki makanisa, baraka tunayopewa na padre, tunapopewa kitubio, Roho Mtakatifu anafanya kazi muda wote. Dereva anabaki kuwa ni Yesu Kristo, nguvu, Mungu anabaki kuwa ni chanzo cha nguvu, chanzo cha uwezo wote, ndiye injini. Mungu ndiye injini, magurudumu ni Roho Mtakatifu, dereva na usukani ni Yesu Kristo. Hivi vitu vitatu kwa pamoja vinasababisha gari liende, gari la wokovu wetu, gari la kutukomboa sisi binadamu, gari la kutupeleka kwenye uzima wa milele. Ndiye Mungu mwenyewe katika nafsi zake tatu. Nafsi tatu hizo zinafanya kazi bila kugawanyika. Kwa mfano mwingine, katika mazingira yetu ya Kiafrika, mama zetu wanapika chakula kwa kutumia moto wenye mawe matatu. Mawe ni matatu, lakini moto ni mmoja. Chungu kinachopika ugali, sufuria linalopika ugali, linapika mboga, linapika chakula ni kimoja tu. Lengo la ule moto ni moja, lakini mafiga yake ni matatu. Na hivyo basi hata sisi Mungu wetu yupo katika nafsi tatu. Nafsi tatu, kila moja ina kazi yake rasmi. Mungu Baba ni muumba, Mungu Baba ni mwanzilishi wa uhai, Mungu Baba ni mtawala, Mungu Baba ni mlinzi. Halafu Mungu Mwana ametukomboa, amekuja huku duniani. Mungu Roho Mtakatifu anatakasa, anatusaidia katika changamoto mbalimbali. Roho Mtakatifu anatusaidia katika kitubio, tunaondolewa dhambi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia katika kusali, sala zetu zisingeweza kusikika kwa Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu Anatusaidia sisi, anatusaidia kulitakasa kanisa lake. Roho Mtakatifu ndiye anayelilinda kanisa dhidi ya mafundisho potofu. Na hivyo basi, ndugu mtazamaji, katika tafakari yetu hii ya Dominika ya leo, tuendelee kuchukua muda wetu kila mara tunaposali kujikita katika kuzama katika hili fumbo la Utatu Mtakatifu kwa kusali, kwa kumtafakari nafsi moja moja, ambazo ukiangalia kila nafsi kati ya zile nafsi tatu inatenda kwa lengo moja tu, havigawanyiki. Kama tulivyochukua mfano wa gari, gari lote ni gari moja tu, haliwezi likagawanyika. Bila matairi gari haliendi, bila injini gari haliendi, bila usukani gari litaenda, lakini litaingia shimoni. Kwa hiyo usukani ni kitu cha msingi cha kulifanya gari lielekee uelekeo sahihi, ambaye dereva wake ni Yesu Kristu, ambaye kwa pamoja hizo nafsi tatu zinaunda Mungu mmoja. Hivyo hizo sehemu tatu za gari zinaunda gari moja, na hivyo ndivyo fumbo la wokovu wetu linavyoweza kufananishwa. Ndugu zangu, tumwombe Mungu katika hii Dominika ya leo ya Utatu Mtakatifu, tuendelee kulifahamu zaidi hili fumbo la Utatu Mtakatifu. Ninakusihi uendelee kuangalia tafakari zetu zijazo. Niliyekuletea tafakari hii ya leo ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita. Tumsifu Yesu Kristo.